Shosti Tusemezane.
Ehe, kuna haya mambo watu nakwambia, mkiwa kwenye mahaba mnalalamika hivi, jamani, anitumii message, ajibu kwa wakati, oh sijui kitu gani. Malalamiko yanakuwa mengi sana, lakini mimi naomba leo tuongee kwenye perspective nyingine. Tukaeni hapa kwenye kikao chetu, wale ambao hatujibiwi message, wale ambao hamjibu message, unaona text za watu hujibu, unaona missed call hupigi. Hebu tukae tuongee hapa kwa pamoja. Kikao hichi kiwahusishe walengwa wote, ignores, mnao ignore na wanaokuwa ignored, eh? Mnaodharauliwa, sijui mnadharauliwa, mnapotezewa, sorry. Njoeni hapa wote kwa pamoja, tufanye maandamano. Hivi wewe kama umetuma message moja, mbili, tatu, mambo za mchana, za usiku, siku ya kwanza hajakujibu, siku ya pili hajakujibu, kwa nini unaendelea kutuma message? Simple as that. Missed call, umempigia missed call simu leo hajapokea, ukampigia kesho hajapokea, na kesho kutwa hajapokea, why do you still calling? Easy, don't call, don't text. Amekutumia message tu, mambo babe, mzima, salama, sijui nini, message moja unajibu message 10. Why? Learn the language of communication. Watu wengi mnalalamika kwa sababu you don't know the language of communication. Language of communication, you have to understand that person, how she or he respond, and you respond the same. You don't put the energy to this person ambaye ana respond less, wewe unaweka ma energy makubwa. Why? Why should you do that? Why? Eh? Kwa hiyo nyinyi ambao mnaona mnapotezewa ni kwa sababu you didn't understand the language of communication of this particular person. Na huyu particular person ana behave the way he behave kwa sababu ndo hivyo alivyo. Either hivyo alivyo kwako wewe, sio kwa kila mtu. Na usiseme mbona yuko busy na watu wengine, mbona anajibu message za watu wengine, kwa sababu the communication language ya kwako ni tofauti na communication language ya watu wengine. Ni sawa na wewe. Kuna watu they find you, huwapokelei simu zao. The same apply. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye hii mambo, hii vita ya kwamba hanijibu message, hanitafuti, ni kwa sababu hatujui communication language. Kama tungekuwa tunajua communication language za watu, we could not put energies. Ehe. Me, why should I put the energy kama nikikutumia message moja unaijibu kesho mchana? Why should I put the energy ya kukutumia kesho asubuhi na saa 10 na kutumia tena? No. Mambo poa. Mzima, mzima. Amezima na unazima. Easy. You know, don't put the communication language wewe unavyotaka iwe kwa mtu, kwamba mimi jamani, mbona mimi namtumia message hanijibu, haoni. Sio kwamba haoni, sio kwamba haoni message zako, sio kwamba yuko busy. Communication language yake ni kwamba wewe ni pending person, anakuweka pending. Atakapotaka kuwasiliana na wewe atawasiliana na wewe, atakapotaka kureply your text atareply. So na wewe ukishajua atakapotaka, na wewe fanya kama yeye atakavyotaka. Sio lazima tu relay communication moja iwe hivi. Ukielewa communication language ya mtu haikusumbui dia. Tunahangaika kwa sababu hatujui communication language ya mtu. Lugha ya mawasiliano hatuijui. Jua lugha ya mawasiliano ya huyo mpenzi wako, boyfriend, crush, girlfriend, whoever, mchepuko, whatever it is. Understand the communication language, it won't hurt you. My dear, it won't hurt you at all. Kwamba this person hawezi kujibu message pap, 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 pap. Jibu yeye anavyojibu, mambo poa. Akikuuliza mzima, unaendeleaje? Mzima, anaendelea salama, za wewe, you understand? Lakini mzima, wewe unajibu salama, unaendeleaje? Mbona hujajibu message zangu? Kakuuliza tu wewe mzima. Haya yote ya nini mwenzangu, kama kituo cha polisi? So leo tujue kwamba kuna lugha ya mawasiliano na lugha ya mawasiliano inatofautiana kati ya mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hiyo kama unalalamika kutokana na mtu fulani kutokujibu meseji zako au kutokuwasiliana nawe vizuri, kwa sababu hujaelewa lugha yake ya mawasiliano. Ukielewa lugha yake ya mawasiliano huwezi kulalamika.
Kila la heri katika kujua lugha ya mawasiliano ya mpenzi wako. Upo